Maliza na hili swaiba wako, kijana wako, rafiki yako huyu BM3 amepewa barua na uongozi wa Simba kwamba anatakiwa aende kwa CEO na aweze kujieleza kutokana na makosa ya kinidhamu ambayo amekuwa amekutwa nayo. Wakati msimu uliopita yupo Yanga, ilianza hivi hivi chokochoko chokochoko, ukafanya naye interview, ikaja kutokea ile mpaka leo tunamuona yuko Simba. Kwa namna unavyoangalia scenario hii, mara anahusishwa sasa hivi anaweza akarudi tena kule, akarejea nyumbani. Unaonaje hili?
Kwanza tukubali Morrison ni binadamu, ana maamuzi yake, anapanga vitu vyake, si ndio? Na mimi naamini bado ana nafasi ya kucheza Simba kwa sababu sioni nafasi ya kuondoka sasa hivi Simba. Angalia dirisha limeshafungwa, angalia ligi haijafika hata nusu msimu. Anawezaje kuhama sasa hivi? Anahama vipi? Maana yake lazima amalizie hata huo mkataba wake alionao ili apate nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Mimi nilizungumza naye, nilijaribu kumpigia sababu mimi sikuwepo nchini, lakini baada ya kurudi nimesikia zile kelele, ikabidi nimuulize bana, nini kinaendelea? Na nimesikia wanasema watu wamegombana na Barbara. Akaniambia mimi sijawahi kuwa na ugomvi na Barbara, na Barbara ni mtu mzuri sana, tunaelewana sana, lakini mwenye makosa ni mimi, nilitoka kambini bila kuomba ruhusa. Kwa kama kwangu mimi alikiri.
Kwa hiyo alikubali kabisa, alikiri hiyo mbele yako.
Sasa sijui kama hakutaka niseme hapa, lakini kwangu alikiri kwamba alitoka bila kuomba ruhusa na yeye analishughulikia hilo swala kama alivyoagizwa, kwa sababu haoni sababu ya kumlaumu mtu mwingine wakati mwenye kosa ni yeye mwenyewe. Na Morrison ni mtu mzuri sana. Tatizo lake naliona ni ile overconfidence. Unajua anajiamini ile kupitiliza. Na unajua type ya wale watu akipata leo 10 kesho akawa hana kabisa, hajali, anaona maisha yanaendelea, kichochote kitawezekana mbele. Kwa hiyo mimi bado namuona kama yuko Simba na ataendelea kuitumikia Simba labda mwishoni wa msimu, lakini kama ataamua kuondoka ana haki, akiamua kwenda Yanga ana haki, akiamua kwenda nchi nyingine ana haki, kwa sababu yeye ni mchezaji. Lakini mimi ushauri wangu watu wasimchukulie kama adui, kwa sababu kila mtu ana type yake ya maisha. Yeah.
Kwa namna ambavyo ulikuwa unaongea naye, labda anaonyesha ile hali fulani kwamba sina furaha ambapo nipo, ama yani ulivyokuwa unazungumza naye, yani zile ambavyo ukimsikiliza hivi.
Actually haonyeshi kama hana furaha, kwa sababu yeye kilichomchekesha ni habari zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wanavyozungumza maneno kama ana ugomvi na Barbara, sio ana ugomvi na nani, anasema mimi sina ugomvi na mtu Simba, hata ukiulizia, na watu wote tunaelewana akiwemo huyo Barbara. Na Barbara kusema Morrison aandike barua, maana yake anafanya kazi zake za kiutendaji ambazo ni sahihi, na yeye hawezi kumuingilia. Kwa hiyo hajaonyesha kama hana furaha, na anaonyesha yuko tayari kulifanya ile ambalo ameambiwa. Kwa mimi kama atafanya hivyo, maana yake baada ya muda tutamuona akiendelea kucheza Simba, na kama akiondoka, mfano mimi nilimwambia kama ukitaka kuondoka, ushauri wangu uondoke ukiwa umeelewana na watu unaofanya nao kazi, kama ambavyo umeona aliondoka Yanga. Morrison hakugombana na mtu yote Yanga, badala yake alisimamia uamuzi wake, alisimamia kile alisema, mimi sikuwa nimefanya hivi, na kesi imeenda mwisho, tumeona Morrison ameshinda ile kesi, tofauti na watu walikuwa wanaona kama Morrison anatania, lakini mwisho tumeona Morrison alichokuwa anasema kipindi kile sio alikuwa mkorofi, badala yake alisimamia kilicho sahihi. Lakini unaona leo kakosea, anasema alitoka amini bila kuomba ruhusa, anakiri yeye mwenyewe. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli unaweza ukasema anajitambua, lakini ni ile hali ya kujiamini imepitiliza. Akibadilika hiyo, mimi naamini bado kwa maana ya uchezaji, Morrison ni mmoja wa wachezaji bora kabisa umewahi kuona kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tu amethibitisha hilo akiwa Yanga, amethibitisha hilo akiwa Simba, halina doubt. Kwa hiyo tuache tuone wao na uongozi wa Simba watashughulikiaje, lakini mwisho mimi naamini mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, huyo ni mwalili mtendaji wa Global Publishers Saleh Ali Jembe Neke, sisi tunamuita Mkabulu. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimefurahi sana kukutana na mchambuzi mkubwa nchini Tanzania. Nacheka kidogo.